Uvuvio halisi. Dakika chache.
Kuna vitu ambavyo ni lazima uvielewe kwenye maisha yako kuhusiana na location ambayo Mungu amekuweka. Kwa sababu hatuendi kusali mahali kwa sababu ni jirani na nyumbani. Hatuendi kusali mahali kwa sababu ni sehemu fulani kuna gari inafikika kwa haraka, lakini tunaenda pale mahali kwa sababu destiny zetu zimekuwa connected na pale mahali. Pale ndipo mahali ambapo Mungu anakutegemea kukukuta. Na ndio maana Mungu anamuumba Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema anawaweka katika bustani ya Edeni. Na baada ya Adamu kuasi anaondoka, Mungu anakuja, anatafuta, anauliza Adamu uko wapi? Anakuuliza Adamu uko wapi? Si kwa sababu alikuwa hajui Adamu alipo, lakini alikuwa anashangaa eneo alilotegemea kumkuta hajamkuta. Maana yake sijali unasali kwenye kanisa gani, kubwa dogo, lini gorofa, lina AC, halina AC, ni nje, kuna mvua, lakini kama sio eneo sahihi, then you are wasting your time. Katika watumishi wote walioko duniani kuna mtu mmoja Mungu amemweka kwenye maisha yako, akiongea unaisikia lugha yake. Na sio kila mtu utaisikia lugha yake. Na sio kwamba hauisikii kwa sababu ni mtu mbaya, lakini kwa sababu huo sio ukoo wenu.